Kwa muda wetu. Kwa hiyo ule muda wetu tuwe tunafanya tunavyotaka. Baada ya muda sisi tutaondoka, endeleeni. Sasa wale mabaunsa pale uwanjani walienda kufanya nini? Vile wote.
Lakini sheria MZARAMO inasemaje? Sheria endapo mkizuiwa kufanya mazoezi, sheria inasemaje?
Sasa kwa kuwa tumezuiwa kufanya mazoezi, ni wametutoa mchezoni. Sawa sawa. Sisi tukasema sasa tuandike hatutakuwa sehemu ya mchezo. Sawa sawa. Kutokuwa sehemu ya mchezo lazima uweke akilini vitu viwili. Je, hawaji? Tumesema hatutakuwa sehemu ya mchezo. Ina maana Simba ilitaka ingie pale kama ninavyoingia MZARAMO. Unamuona Mohamed Hussein yule yupo anaingia kule. Na kiatu chake yule anaingia kule. Na wao tunawatoa mchezoni. Sasa wewe utajuaje kama vile? Lakini wale baada ya kuchunguza wamekaa wameangalia wameahirisha mechi wao. Sasa sisi tunakosa gani? Hapo mwenye akili timamu akiona wale wameahirisha mpira na mwenye mpira wao kashasema, mwenye mpira wake kashasema Wallace Karia aliposhuka tu mmemsikia kasema kuna watu wanataka kuharibu jitihada za mpira ambayo unaenda juu, wanataka usiende juu.
Hapo alimaanisha nani?
Hilo hatokubali.
Alimaanisha nani hapo?
Kuna baadhi wapo viongozi wa nchi wanakuwa wanaingilia hivi vitu havifanyiki. Mbona umuone ndugu yangu nani, Mheshimiwa Kassim Majaliwa akaingilia mambo hii? Yeye ni Simba damu, lakini unamuona anaingilia, haingilii. Kwa hiyo na wengine waache, wawaachie watu wa mpira wenye mamlaka waongoze mpira vizuri, sio wao waingilie ingilie kuweka nguvu zao. Si Ngogwe hatufanyi chochote. Ngogwe mimi nikimkamata sasa hivi natia zaidi ya 5 au 6. Kwa hiyo winga Elia Mpanzu, winga nani Kibu Dennis, wakati huo Chasambi kule anapasha anasubiria miguu ya Shadrack Kiboka inaniu ifrizi.
Dakika moja.
Wewe usifanye mchezo wewe.
Bana, somo hiki ambacho amekifanya Kibu leo ni kama maajabu. Labda hii inaweza ikawa na mwendelezo au ni nguvu tu ya somo.
Somo, mbona unakosea somo? Kibu ni bingwa wa kufunga mechi ngumu. Kwende mechi za kimataifa ndo ngumu, ambayo hata wale wenzetu wamevunja ungo. Hamna mtu asiojua. Wale wenzetu wamevunja ungo, wako nyumbani sasa hivi. Wamekaa kama wali. Sisi tunaendelea. Kibu kashinda mechi zote kasoro mechi mbili. Lakini hapo hapo kuna mechi kashinda goli mbili mbili. Ina maana ukimtolea moja la kule moja la kule, ukimweka kule, wastani wake mechi zote kashinda. Huyo ni Kibu Dennis Prosper. Mechi moja anafunga goli mbili. Sasa wewe utasema Kibu ana nini? Kibu anafunga mechi ngumu. Ndio maana tukikutana nao mara nyingi tukamwita mkandaji anaowakanda ni yeye. Hawataki hata kuwaona Kibu. Wale jamaa hawapendi kweli kweli, anajitoa kwa nguvu zote. Leo tukaonyesha nitakachokitoa kwa Mkapa ni zaidi ya hiki. Ndio akatoa kwa mtoto wa nyoka. Haya, mtoto wa nyoka upigwa si huyu Dodoma Jiji.
Mtoto wa nyoka ni nani? Mtoto wa nyoka wa nani na mamake nani?
Mtoto wa nyoka ina maana tunasema mama yake si Ngogwe. Nyuma mwiko ndo mama yake. Kwa hiyo yani mtoto wa nyoka upigwa sawa na mama yake. Ndio hichi kipigo kilikuwa tumpige mama mtu.
Labda somo